Uhaligani mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media, ikiwa ni kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, hatimaye tumeweza kuamka siku nyingine, siku ya Jumatatu, ikiwa ni Jumatatu ya mwisho kabisa ya mwezi wa 9 2024. Karibu kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa kila muda na kila wakati. Bana, hapo jana ligi kuu ya Tanzania bara iliweza kuendelea kama ambavyo niliweza kukujuza na nikakujulisha kuhusiana na tough games zikitarajiwa kwa mbili, Simba dhidi ya Dodoma Jiji kule mkoani Dodoma, lakini pia Young Africans dhidi ya KMC jijini Dar es Salaam. Moja mchezo ambao pengine nao pia ulitarajiwa kuwa na idadi kubwa nyingi ya magoli kutokana na uwezo wa kikosi cha Young Africans na muda ambao waliupata wa kutosha kufanya mazoezi kuelekea Jumapili yao ya kufosi. Kwa kweli jana mambo yalikuwa ya kufosi. Tukianza labda na Simba Sports Club kule mkoani Dodoma, mchezo uliweza kutamatika kwa mnyama kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliweza kufungwa na Awa kupitia mkwaju wa penalty, lakini penalty yenyewe bado ikaendelea kuleta utata kwa baadhi ya wadau wengi wa soka nchini Tanzania, kila mtu akiongea la kwake ya kuwa ile haikuwa penalty halali, wengine wakisema ilikuwa ni penalty halali. Sijui kwa mtazamo wako ulipoitazama ile slide tackle iliyoweza kufanywa Mohamed Hussein, uliona ni clear penalty au mwamuzi au ndo masuala ya bahasha yaliweza kuhusika hapo? Tuachane na hilo. Tukirudi kwa upande wa Young Africans, bingwa mtetezi, yeye aliweza kufanikiwa kuibuka tena na ushindi wa goli 1-0 kama ambavyo iliweza kuwa kule dhidi ya Ken Gold, na hapo jana goli likifungwa mnamo dakika ya 5 tu ya mchezo na Max Nzengeli mpia. Lakini ikiwepo maneno ya kuwa baadhi ya watu hawajaridhishwa na magoli ambayo Young Africans siku hizo wanayafunga, kwani watu wanatamani kuiona Yanga ikipata goli zaidi ya 2 na kuendelea, lakini mambo yameonekana kutokuwa hivyo na sasa wanaangukia goli 1 tu kwa 0. Pengine tuseme wapinzani tayari wameshaanza kuzisoma mbinu za mwalimu Miguel Gamondi, au ni Young Africans inaweka mtego ambao atakaye kuja kujichanganya atakuwa ameangukia vibaya. Ukiachana na hilo bwana, tukio lingine ambalo lilikuwa la kuvutia sana katika mchezo huo hapo jana ni kumuona aliyekuwa striker wa zamani wa kikosi hicho aliyetumika kwa takriban misimu miwili wa kikosi hicho, namzungumzia Fiston Kalala Mayele, mmoja mchezaji ambaye hapa katikati aliweza kupita maneno mengi sana, zikafikia hadi hatua za yeye kufuta picha zote alizowahi kupiga akiwa na jezi ya Young Africans. Lakini jana tukamshuhudia akiibuka katika mitaa ya Chamazi wakati Young Africans wakicheza dhidi ya KMC. Fiston Kalala Mayele aliweza kukabidhiwa jezi, lakini pia aliweza kuzungumza na vyombo vya habari na kusema kuwa kama angelikuwa na tatizo na kikosi cha Young Africans basi pengine hapo jana tusingemshuhudia akija hapa uwanjani. Amesema ya kuwa mabadiliko ni mengi aliyoyaona katika kikosi hicho cha Young Africans toka alipoondoka mpaka sasa hivi. Kikosi kimeimarika na kina uwezo mzuri wa kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande ambapo yeye aliopo kule akizungumzia kule nchini Misri kwenye kikosi chake cha Pyramids ambao kwa sasa yupo likizo, Mayele alifunguka na kusema kuwa ligi ya kule ni ngumu, kwa hiyo anapambana kama mchezaji kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Bana, hilo ndo tukio moja kubwa na lenye kuvutia zaidi ambalo liliweza kufanyika hapo jana katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam kwa kumshuhudia aliyekuwa striker wa zamani wa kikosi hicho Fiston Kalala Mayele akirejea tena akiwa na rais wa kikosi hicho Bwana Engineer Hersi Said. Na pengine hii imetoa alert kabisa ya kuwa hakuna ugomvi wowote wala hakuna bifu lolote wala hakuna tatizo lolote kati ya kikosi hicho cha Young Africans pamoja na aliyekuwa mchezaji wao huyo Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo mwenyewe alikiri ya kuwa pale Young Africans ni nyumbani na amerejea nyumbani kwenda kuitazama timu yake ya nyumbani akiwa na maana kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ina maana ya kuwa bado hii ni familia yake, Young Africans bado ni familia yake na itaendelea kuwa familia yake, na hakuna ugomvi wote kati yake yeye pamoja na kikosi hicho cha Young Africans ambao ndo alikuwa waajiri wake wa zamani. Hii ni Wolfs Sports Media, nikushukuru kwa muda huu hapa. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo nitumie nafasi kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii ili usiweze kupitwa na taarifa yote ya kimichezo ambayo tutaweza kuitoa hapa.